Nichukue nafasi ya kukaribisha watu wote ambao wanatufuata katika social media, kuwakaribisha katika ibada yetu ya kwanza, na tunaomba ya Mungu ya kwamba mtabarikiwa watu wa media, na ni vizuri kushare na kulike. Tuko na page ambayo inajiita katika Facebook Pastor Janes CFF Kiamumbi. Katika YouTube pia utatupata katika Pastor Janes CFF Kiamumbi. Na tungetaka kuwakaribisha asubuhi ya leo wale wako hapa ndani na wale wako mbali, marafiki zetu, karibuni sana. Kwa hivyo kwa wakati huu ningetaka tuandae mikono zetu ili tukaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Bwana anamtumia, na tunaamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu, ambaye si mwingine anaitwa Minister Dorcas Waheto. Bwana apewe sifa. Ukisikia kama nimetamka vibaya, unajua mimi si wa Central. Kwa hivyo bear with me, don't judge me. Nipende na upendo wa Kristo. Na ninashukuru Mungu kwa sababu yenu. Kwa hivyo tuweke mikono zetu pamoja tunapotukaribisha Minister Dorcas Waheto asubuhi ya leo katika Yesu. Piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri mpaka watoto mahali hapo katika jina la Yesu. Mpigie makofi mazuri, mpigie makofi mazuri, mpigie makofi mazuri. Mpigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Karibu sana na Bwana akutumie kwa utukufu wa jina lake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We thank the Lord. Naitwa Dorcas Waheto Maina, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. I thank the Lord kwa asubuhi ya leo kwa kunichagua. Namshukuru sana na nanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, na nashukuru Mungu kwa hili kanisa, kwa baba yetu Pastor Janes. Nafanya kazi nikiwa chini yake na nashukuru Mungu kwa hiyo. He's our father in this house and we truly thank and honor the name of the Lord for that. Hallelujah. Topic ya leo ni disobedience. Hiyo ndio neno tutasoma asubuhi ya leo from the book of 2 Kings chapter 5 verse 19 to 25. Pia tunaweza guza 26 na 27 kwa ufupi, na itakuwa neno la baraka, ninaamini na Mungu atatubariki. Wacha tuombe. Mungu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele yako asubuhi ya leo tukisema ni asanti kwa uhai, kwa afya, kwa uzima. Thank you, God, for giving us the chance and the opportunity to come in your holy place, O Lord. We thank you, O God, for giving us an opportunity to call you our Father. We thank you, O Lord, this morning. Na tunaposikiza neno ambalo Bwana umetupa about disobedience, tunaomba Bwana ya kwamba kila roho ya disobedience itatoka katika maisha yetu, utupatie kutii na kunyenyekea ili tukaweza kufika mahali ungetaka tufike. Bwana, ninaomba ukanitumie jinsi utakavyo. Ninanyenyekea Bwana kama chombo ya kwamba Bwana ninene neno lako sawasawa na vile ungetaka katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ya kwamba ukajae mahali hapa na hata katika kinywa changu Roho wako akajae Bwana. Ulimi wangu Bwana ukauguza, ukanipa divine utterance in the name of Jesus. I give you praise, I give you honor, I worship you. You are God alone and we love you, our Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Nimesema disobedience. Karibuni sana katika ibada ya asubuhi ya leo, nyinyi wote ambao mko mahali hapa, ambao mmeweza kufika mapema, Mungu awabariki na watende mema. Na wale ambao wanatufuatilia online, tunaomba kwamba hili neno litakuwa la baraka kwenu katika jina la Yesu. 2 Kings chapter 5 verse 19 to 25. Natumai ya kwamba tumefungua. Kama tumefika pale nitasoma. 2 Kings chapter 5 verse 19 to 25. Go in peace, Elisha said, after Naaman had traveled some distance. Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said to him, My servant was too easy on Naaman, this Aramean, by not accepting from him what he brought.
As surely as the Lord lives, I will run after him and get something from him. So Gehazi hurried after Naaman. When Naaman saw him running towards him, he got down from the chariot to meet him. "Is everything all right?" he asked. "Everything is all right," Gehazi answered. "My master sent me to say, 2 young men from the company of prophets have just come to me from the hill country of Ephraim. Please give them a talent of silver and 2 sets of clothing." "By all means, take 2 talents," said Naaman. He urged Gehazi to accept them, and then tied up the 2 talents of silver in 2 bags with 2 sets of clothing. He gave them to 2 of his servants, and they carried them ahead of Gehazi. When Gehazi came to the hill, he took the things from the servant and put them away in the house. He sent the men away, and they left. Then he went in and stood before his master Elisha. Hili neno ni wakati ambapo Naaman alienda na akaponywa kutoka ukoma. Wakati kuna Naaman alikuwa na ukoma na kukakuwa na mjakazi alienda huko na akasema ya kwamba kuna mahali ambapo Naaman anaweza akapona. Na wakati Naaman alisikia hiyo na akaobey. Nimesema topic yetu ni disobedience. The other side of disobedience ni obedience. Lakini generally disobedience ni kutotii. Haleluya. Na kutotii ni kitu very dangerous na ni kitu ambayo tunafaa kuondoa katika maisha yetu kwa uwezo wake Bwana. Na wakati Naaman alisikia ya kwamba kuna mahali ambapo anaweza enda na anaweza akapona, sababu huyo ni mjakazi, angeamua mimi sitasikiza. Praise the Lord. Maana this person is very low in my standard, in my caliber, in my class, uko chini yangu, kwa hivyo mi siwezi sikiza ile kitu inatoka kwake. Na ni ukweli hiyo mambo inafanyika, si ni ukweli? Lakini yeye alisikia hivyo na akasema, he, na nitatii hiyo kitu, niende huko nisikie, nione vile kutaenda. Na wakati Naaman alienda kule, alipata Elisha. Na Elisha akamwambia vile alimwambia, si aliambiwa aende akaingia kwa mto mara 7. Naye Naaman akashindwa, huyu mtu mimi Naaman niko na mali, niko sawa, niko na jina, si ni ukweli? Kwa nini anasema nikaingia kwa mto mara 7? Hiyo ni nini? Si angeniwekelea mikono, sababu anyway niko na vitu vya kuappreciate na kusema niko na mali, kama ni pesa nitatoa, kama ni dhabihu nitatoa, kama ni nini anataka nitampatia. Lakini Elisha was not after that. First, because Elisha was obeying the Lord he worships, kwa sababu kuna wengine ambao wangetake advantage of that situation ndio waitishe hiyo mali na hizo fedha na hizo dhabahu. Praise the living Lord. Lakini Elisha alikuwa ametembea na Mungu na alikuwa anasikia sauti ya Bwana, kwa maana hata wakati Mungu anakutumia katika kufanya mambo, sio lazima uchukue pesa, sio lazima uchukue kitu sababu umepatiwa. It is good to hear the voice of the Lord and to honor it. And I feel like Elisha had that revelation, na ya kwamba alikuwa amepatiwa ile kitu ya kwamba asichukue chochote. Haleluya. Na wakati Naaman aliambiwa akaingie kwa mto mara 7, nimerudi juu kidogo ndo tuelewane. Akaona mimi niingie kwa mto mara 7, na aliambiwa aingie mto Yordani, si ndio? And we understand it was not one of the best. Na akashindwa na vile kwetu kuko na mito mizuri misafi, mbona sijatumwa kwetu? Mbona huku? Si mara ya kwanza alidisobey. Na wakati alienda si aliulizwa swali na ule mjakazi tena, na akaamua kurudi. If he did not obey that word, kama Naaman hangeobey, hangerudi. Na kama hangerudi, hangepona. Na kama hangeobey kuingia katika ule mto mara 7, aingie mara 3, hangepona. Hata angeingia mara 6, hangepona. Maana obeying instructions, lazima uobey the instructions mpaka mwisho. Ya kwamba ukiambiwa na Mungu akikuelekeza, utakuwa unakuja morning devotion for 30 days, every day from 5 to 6. Usipotii, ukuje for 20 days, haujatii. Mungu.
Wako na sababu kwa nini amesema 30 days. Praise the Lord. Kwa hivyo kama hangekuja mara ya kwanza hangepona, kama hangerudi mara ya pili hangepona, kama hangeingia kwa mto mara saba hangepona. Hizo zote ni kutii alitii. Lakini hatuongei kuhusu obedience, tunaongea kuhusu disobedience. Maana kama angedisobey hizo vitu zote hangepona. Praise the Lord. Lakini sasa kuna Gehazi. Elisha hakuchukua kitu yoyote kutoka kwa Naamani. Alimwambia aende. Na Naamani alikuwa na vitu alikuwa amekuja nazo. Praise the Lord. Na wakati walienda, Gehazi akakaa akaona, he, hizo vitu zote zimerudi, the silver, the gold, the money, the robes. Mimi nitaenda niseme ya kwamba kuna watu wamekuja na tunahitajika tuchukue hizo vitu. Na alikuwa amekatazwa na Elisha. Si alikuwa amekatazwa, lakini yeye akajifichanisha na akaenda. Na akaenda akatumia maneno ya uongo ili aweze kupatiwa zile vitu yeye alitaka. Kuna vitu kadhaa ambazo huwa zina cause disobedience. And one of the things ambayo ina cause disobedience, one ni greed. Na Gehazi alikuwa na greed. Number two ni the don't care attitude. There are people who just don't care. Hallelujah. Hata sisi maybe kuna wakati uliwahi jipata unaambiwa kitu but you just don't care. The don't care attitude ina cause disobedience. And now number three, kuna kitu inaitwa pride, kiburi. Kiburi inafanya wakati mwingi tukose kutii yale maneno ambayo tunaambiwa. Na kuna ingine ambayo inaitwa the lust of material wealth and the lust of influence. Praise the Lord. Kuna lust za aina mingi. Unajua wakati mwingi lust ambayo tunajua ni ile ya lust of the sexual immorality, right? Hata kupenda mali na pesa na kujulikana kupindukia, that is lust. Inaitwa lust ikipita vile inafaa. Praise the Lord. Kuna vile inapaswa, lakini sasa unakuta umepitisha. Unataka influence for your own gain. Unataka pesa for your own gain. Unataka kuonekana, maybe kunena ama kusimama mahali, si ndio utukuze jina la Bwana, ndio uonekane na ndio ujulikane. That is the wrong reason. Anytime you are doing something, you should do it for the right reason. Anytime I decide kukuja kukusaidia, maybe Ma'am Lois nimeamua ninataka kukusaidia, nataka kukufanyia hivi, sitaki kukufanyia hiyo, sifai kukufanyia hiyo kitu ndo nijulikane ama ndio watu wanitii. Ninafaa kufanya hiyo kitu ndo nitukuze neno la Bwana, na kwa sababu Mungu hivyo ndivyo angetaka nifanye. Praise the Lord. Kwa maana Mungu anataka tusaidie to the honor and the glory of his name. Si ndio watu sasa wanyenyekee chini yetu. Kwa maana kama nina uwezo wa kukusaidia, si mimi nimejipa huo uwezo, ni Mungu amenipatia uwezo. Haleluya. Kwa hivyo hizo vitu nimetaja nne ni part of the things, sijataja zote. Greed, don't care attitude, pride and that lust. Lust hiyo tu ya anything yenye imepita, hiyo inaleta.